Shirikisho la riadha nchini AK limetangaza tarehe mpya ya uchaguzi wake kuandaliwa tarehe 27 na sio 20 ya mwezi wa Februari. Mwenyekiti Isaih Kiplagat alitoa sababu kuu kuwa inawapa wanachama muda mwafaka wa kuisoma na kuielewa katiba ya shirikisho hilo. Kiplagat pia aliongezea kusema kuwa mashindano ya kitaifa hayataandaliwa katika bustani ya Uhuru kwani bustani hiyo haiko katika hali nzuri.
Kwa mujibu wa shirikisho la riadha nchini AK, kubadilisha kwa tarehe ya uchaguzi toka Februari 20 hadi tarehe 27 ni kuwapa wanachama muda wa kujisajili pamoja na wao kuisoma na kuelewa katiba ya shirikisho hilo. AK itatumia mbinu ya upigaji kura ya wanachama ambapo maeneo yote 16 yatatoa wanachama 30 kila moja.
We want everybody to understand the procedure so that there are no challenges. We don't want anybody to go to challenge us anywhere.
Mbio za nyika za kitaifa zilizopangiwa tarehe 16 Februari zitaandaliwa kwa idhini ya shirikisho la riadha nchini duniani IAAF. Hata hivyo, kama ilivyo desturi, AK haitoandaa mbio hizo katika bustani la Uhuru kutokana na hali mbovu ya bustani hilo, na huenda mbio hizo zikapelekwa katika uwanja wa Jockey Club. Tayari AK imetuma mialiko kwa mataifa kama vile Uhabeshi, Afrika Kusini, New Zealand na Uingereza.
The grounds have become very, very bad. Too many potholes, too much waterlogged areas. During the chess, I think prisons, championships and others, quite a number of athletes left their shoes, in the mud.
We gave them up to tomorrow to confirm. The only one that I can say we invited and has declined is our neighbor Uganda, because they're saying the date they are also going to be selecting their team for the World Cross Country Championships on the 16th when we are running ours.
Kando na kuteua kikosi kitakachoenda nchini Poland kwa mashindano ya mbio za nyika za dunia, mshindi atatuzwa dola 2500. Victor Ogale, KTN Michezo.